Huyo tulishikwa pamoja naye.
Yeah, alikuwa amefungwa. Tafadhali kwa haraka. Thank you.
Chairman SG, wanachama wa Jubilee na wa marafiki wa Jubilee, hamjambo. Mimi naitwa Pauline Njoroge and I look up to His Excellency former President Uhuru Kenyatta for mentorship because he's an aspirational leader. Ni yule leader unaweza ambia mtoto wako, angalia venye huyu kiongozi anaendelea, sababu siku moja naweza taka ukue aje, ukue kama kiongozi yule. Lakini sahi do we have leaders, so many leaders that we can tell our children to look up to? And Uhuru Kenyatta being an inspirational and a visionary leader, he not only built infrastructure that is going to support this country for another 20 years, 30 years, but he also remembered that our people who do not know their history are bound to repeat it. Watu wenye hawajui historia yao ama heritage yao, wanaweza enda wafanye makosa yenye yalifanywa huko mbeleni. Na ndivyo akajenga kitu tunaita Uhuru Garden Museum. Hiyo museum, it captures our good history and our bad history, because even from the bad we need to learn.
Finally,
And sasa naona watu wengine wanaenda huko, it has everything from the struggle for independence to post-election violence, the bad and the good. But sasa tunaona watu wengine wanajaribu kwenda huko sababu wako na wageni next week, tuna wageni next week na hawajawahi fika huko, sababu hiyo museum ikijengwa, mabarabara zikijengwa, wao walikuwa juu ya nini?
finally. Ya gari na walikuwa wameimba gari.
Walikuwa juu ya magari wakifanya siasa, wakisema hakuna kitu Uhuru anafanya. Lakini sasa wageni wanatoka nje wanasema wanataka kuo.
Finally,
Now he had to go there almost going at night ndio aone hii museum inakaa aje, ndivyo mgeni akikuja aweze kumuonyesha, because he had no idea how it looks like.
finally, finally. Makofi kwa mwanasiasa anayekuja. Persons living.